Hiyo unaikuta nafsi inaamrisha maovu. Mwanamama wewe umeumbwa vizuri, utataka uwe mweupe baada ya kuwa mweusi. Nafsi inakuamrisha maovu kwamba ukiwa mweupe ndo utachichi wewe, utatakata, utakuwa mzuri, utakuwa mtoto wa kweli, utavutia. Kipita watu wataanza tu kukuuliza. Kwa hiyo wanawake wamekuwa na sura, baadhi yao sura zao kama madafu ya kitamli, mpaka utashangaa hawa watu wanatokea nchi gani? Kwa kutaka ili kujiweka katika hali ya matakwa ya nafsi. Na mtu anofata matakwa ya nafsi amefata matamanio, na akifata matamanio yake mtu huwa sawa na mnyama. Alafu nasema watu wanatukanwa, sawa na mnyama tu. Qur'ani haimfichi mtu bwana kumweleza mtu mnyama. Oh, tunatolewa matusi wakati matusi, ala, wewe unafahamishwa. Qur'ani imetaja mpaka manii mbele za watoto, anataja manii. Mtoto atafikaje anasoma Qur'ani kwenye manii? Ataruka, asiseme. Mwambie hapo usiseme, usiseme hapo pana manii. Allah, atasema. Asiseme kwa nini? Aruke, aseme hapa pana manii, asoge mbele. Subutu ayataje manii. Mtoto mdogo anaisoma Qur'ani, anaambiwa nini manii, ajue manii, ayajue, hajafikia balehe, ayajue manii. Ni mchezo nini wa Qur'ani? Tena wewe utaona haya hapa akisoma manii, mwanangu hapo kwenye manii usiseme. Ala, asiseme vipi? Ndio atakuwa anasoma Qur'ani huyo? Aisome Qur'ani ndio apate kufahamu nini manii, na atataka kujua nini zinaa, ndio ajue nini zinaa, aielewe, japo kama ilifunikwa kidogo kwa neno la zinaa, aelewe kwamba zinaa ni nini. Anaweza kusema zinaa labda akaona thawabu yeye. Afahamishwe zinaa ni maingiliano bwana baina ya mtu na mtu ambaye hawakuoana, hawastahiki kuingiliana, wakaingiliana, ndiyo zinaa. Ambiwa sawa, unakuficha nini? Manake Allah. Anaweza akaja akaona hii zinaa ni jambo kubwa sana, akaona ni katika vipambo vya peponi. Akaja zinaa ni vipambo vya peponi, we kashaharibu kila kitu, sababu umeshindwa kumpa. Leo watoto mmewafundisha mpaka wanajua kukamata remote, mtoto chaneli zote anazitizama, tena zenye matusi ya kweli kweli, alafu nyanyake sije mawaidha tusikilize kwa siri. Haya, kwa siri gani? Hapana, kwa siri dhahiri. Nafsi haitaki tu, haitaki tu nafsi. Katajwa mtu kwa jina, uchafu wenyewe umetajwa hasa kwamba ni kitu gani, lakini kuna vitu ambavyo vinatajwa. Wakati mwingine mwanamme sehemu yake ya utupu inatajwa dhakar. Kihali unaweza kusema dhakar, lakini ukiitizama neno dhakari ni neno kubwa sana, lakini utaona kama ni dhakari ni umbile la mwanamme tu, lakini dhakari hasa inakusudiwa inajulikana hapo dhakari ipi. Hapo maana yake we nafsi ikiwa haitaki haki bwana, ina mashaka, ina mashaka yale yalokuwa sio kwake yeye ndo ndio. Kwa hivyo huwa inapenda sana. Mwenyezi Mungu anasema wattabau shahawat fasawfa yalqauna ghayya, nafata sana matamanio yenu. Nafsi ikisikiliza mziki inaona raha, ikipigwa rusha roho mwaja kwa wingi tu.
Mwisho watu wanakaa katika vikao vya kheri, kaja mtu kaja kuposa vyema, nafsi inasema siku ambayo atakuja kuposa watueleze mapema. Maana tunataka kufanya maandalizi hapa. Yale mambo ya kikafiri watu ndo wanayaiga, tunataka kuandaa maandalizi. Kwa hiyo siku atakayo kuleta zikiletwa hizo pesa hizo, hapa pawe na maandalizi makubwa. Kakwambia ni nani? Haya mmeyapata wapi? Huko harusi hazikufanyika, maandalizi yepi? Kama sadaka siwagaieni wale waliokuja tu. Utasema kwamba sasa ni harusi, lakini kumbe watu wamekwenda kuposa tu. Ficheni posa, tangazeni harusi, na hiyo itangazwe harusi ipasavyo, isitangazwe sijui mahoteli gani kutakuwa kuna nini, sijui wiki nzima watu wanafanya fujo tu, pahala fulani patakuwa hivi, siku fulani watu watakunywa hichi, siku fulani bwana harusi na bibi harusi watakuweko pahala gani, sijui watakuja kina nani, hata waje kina nani. Ndoa yenyewe wiki moja, msitupumbaze bwana. Ndoa yenyewe wiki moja tu, zogo la bure hilo.